Tunaanza habari zetu kwamba ni pigo kubwa kwa familia ya Archbishop Byram Akaenda Makoha pamoja na kanisa la Church of God East Africa kwa ujumla baada ya kutokea kifo chake Archbishop wa kanisa la Church of God East Africa Byram Makoha hapo jana katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu saa 2 asubuhi. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1932 Disemba na kuanza kuhudumu kama askofu mwaka 1970. Akianza masomo kwanza alisomea udaktari na baadaye kuacha na kuingilia sekta ya ualimu kwa sababu zake mwenyewe kabla ya kuwa askofu. Kwa habari hizi na zingine zaidi tunajiunga na Doreen Onyino.
The Archbishop was born in 1932. He holds a bachelor's degree. He holds two master's degrees, and he also holds a PhD. And he was installed as the first head of this church in March 1970, to the time of his demise. Briefly, that is it.
That is in theology.
In theology and mission.
Akizungumza na wanahabari kwenye makao makuu ya Church of God mjini Kima, Deputy Archbishop James Obunde amethibitisha kifo cha Archbishop Byram Makoha aliyeaga dunia hapo jana saa 2 asubuhi. Ameongeza kuwa askofu alifanya kazi yake vizuri na alikuwa na uhusiano mzuri sana na waumini wake.
My name is Right Reverend James Obunde. I'm the Deputy Archbishop in charge of administration, and I'm also the chair of the National Steering Committee of the funeral for the departed Archbishop. It's official that the Archbishop of this church, the Most Right Reverend Dr. Byram Makoha, passed on at Aga Khan Hospital yesterday, 25th of August, 2020, at about 8 a.m. in the morning. Currently, his body is lying at Aga Khan Mortuary, and we have just met. The National Governing Council of the Church, the Executive Committee has met, and we have deliberated on various scenarios that are going to be there in this funeral. One of them is the proposed date of burial, which is 12th September. The body will be moved from the mortuary on the 11th of September, and burial is proposed for 12th of September. We have put in motion various committees to coordinate various activities that are going to be involved in the planning and organizing of this funeral. The Archbishop is a seasoned churchman who took this church from the white missionaries in 1970, and he has progressed with it in leaps and bounds till his demise. He's a committed Christian, he's a committed minister of the gospel of international reputation, in fact, not just national. He also served as an NCCK chairman for 3 consecutive terms nationally.
Mjane kwa upande wake aliishi maisha ya furaha na mmewe kabla ya kifo chake, kwani alikuwa ni mtu wa maana sana katika hali zote, hata kumsaidia kukuza talanta yake ya uimbaji.
Tulioana na Bishop mwaka wa 2014 April 19, na since tuoane maisha yetu yamekuwa ya amani, furaha na upendo. I don't regret why I got married to him. Amekuwa wa msaada sana katika maisha yangu. Amenifundisha mambo mengi ya kiungu ambayo sikuwa ninajua. Alikuwa mtu wa upendo, mkarimu, alikuwa wa msaada sana hata kwa jamii. Kwa hivyo ndani ya moyo wangu nina huzuni kwa sababu nimempoteza, lakini ninajua ya kwamba Mungu aliyenipa hiyo nafasi ya kuishi naye muda ambao tumeishi pamoja, hataniacha, atakuwa pamoja nami. Alikuwa wa msaada sana katika maisha yangu ya Ukristo, katika huduma alikuwa akinisaidia sana, akiniombea, akinitia moyo kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi. Kila mara nilipokuwa nimeitwa maybe kuhubiri mahali fulani, alikuwa mwombezi wangu, ananiongoza, ananiombea na hata ananitia moyo niendelee kumfanyia Mungu kazi. Na hata katika huduma wa uimbaji pia alikuwa msaada kwangu. He was supportive. Wakati nilipokuwa nafanya recording zangu, alikuwa anashughulikia upande wa finance, na hata kwa uimbaji wenyewe alikuwa ananisaidia sana, at least to make sure ninaenda kwa level nyingine. Kwa hivyo nitamiss sana kwa huo huduma.
Aidha, shemeji yake marehemu hakuachwa nyuma, kwani alijivunia maisha aliyoishi tangu kuolewa katika familia yake marehemu.
Yani Reverend Grace akaenda. Bishop tuliishi na yeye tangu 1969 mpaka kufika wa leo hatuchakosana. Yeye ndio kiongozi yetu, yeye ndio anakaa kama baba yetu. Tukikonjeka, yeye alikuwa anakuja kutupeleka hospitali. Tukiwa na shida yoyote, ndio yeye alikuwa anatushughulikia. Wakati anaenda, hata saa hii mimi nahuzunika sana. Akanifanya mimi hata saa hii mimi ni mhubiri. Amenisongeza. Yeye ndiye ananitia nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Yeye ndiye anakuwa kielelezo kwangu kwa maisha yangu. Mahali niko hapa kwa ajili yake.
Samaritan Radio kwa ushirikiano na Blessed Hope Church tunatoa rambirambi zetu kwa waliopatwa na msiba pamoja na kanisa la Church of God kwa ujumla, na acha Mola akawatie nguvu na kuwafariji wakati huu mgumu. Mola ilaze roho yake marehemu mahali pema pazuri. Nikiripotia Radio Samaritan kutoka Kima, eneo bunge la Luanda, kaunti ya Vihiga, langu jina Doreen Onyino.
Shukran Doreen Onyino kwa taarifa hiyo. Tunaanza habari zetu.